Kumekuwa na ishu ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na platform tofauti tofauti na sehemu mbalimbali, kwa wale ambao wanazidi kufuatilia kila hatua na kila movement ya mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, na bila shaka aliweza kuzungumzia kuhusiana na nyumba zake, lakini kulikuwa na nyumba ambayo inafahamika iko Mbweni na ni maeneo ambayo nafikiri kwa watu wengi sio neno geni sana kuweza kulisikia kwa maeneo ya Mbweni kwa wale ambao wako mikoani, ambapo hii nyumba inapatikana maeneo ya Dar es Salaam, lakini pia ukanda wa Kinondoni district, yani wilaya ya Kinondoni ambapo ndo nyumba hii inapatikana. Basi kulikuwa na changamoto na mgogoro ambao kwa Freeman Mbowe haukumpendeza na kuweza kufikia hatua kuweza kuzungumza katika vyombo vya habari, lakini pia hata katika mikutano tofauti tofauti kwamba nyumba yake moja ambayo iko Mbweni imeweza kutaifishwa bila ya kuwa na sababu za msingi, na yeye kama yeye anakwambia haelewi chochote. Sasa kama ninavyoelewa, yani siku zote kumekuwa na zile propaganda za kutunga hata kwa baadhi ya viongozi ambao wanajua kabisa kwamba wapo kwenye chama pinzani, kama ilivyokuwa kwa Freeman Mbowe. Pia sio jambo la kushtua sana, kwa sababu huaga tunaona tu kwa wasanii ndo ambao peke yao wamekuwa wakitafuta trending story ama kutafuta kiki za kimitandao ama kiki za kutafuta kwa waandishi wa habari. Hivyo kuna watu ambao wanazidi kuona kabisa kwamba huenda ikawa ni trending story tu, ili mradi Freeman Mbowe aendelee kufuatiliwa ama aendelee kuweza kusikilizwa na chama chake cha Chadema kama kawaida, na aweze kuonewa huruma, kwa sababu kuna mambo ambayo hata binafsi unaweza ukajiuliza kwamba yani nyumba hiyo imeweza kutaifishwa katika misingi gani? Lakini pia hata yeye mwenyewe Freeman Mbowe ni kama analichukulia jambo la kawaida hivi, nazidi kutuma majibu kwamba sio jambo ambalo limeweza kutokea kiuhalisia ama kiukweli, bali inaweza tu akawa anatafuta kiki za yeye kama yeye, ili mradi aweze kusikilizwa na wananchi, lakini pia na hata kuwapa attention.